Mwenyekiti, kwa ujumla hoja zote za kamati naziunga mkono, japo kuna baadhi ya maeneo nitaongezea ushauri wa Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ni madai na usuluhishi. Madai na usuluhishi. Serikali yetu imekuwa ikiendesha kesi mbalimbali za madai na usuluhishi kitaifa na kimataifa, na tulipewa taarifa kwamba, na mwenyekiti, labda kwa kwanza mimi ni mjumbe wa kamati ya Katiba na Sheria, na tulipewa taarifa kwamba serikali imeweza kuokoa trilioni 13.33, trilioni 13.33 katika haya mashauri ya madai na usuluhishi yaliyokuwa yakiendeshwa kitaifa na kimataifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwango hicho ni kikubwa, lakini pia ni cha kupongezwa kwa serikali kuweza kuokoa matilioni hayo ya shilingi ya Watanzania katika madai na masuluhishi yaliyokuwa yakiendeshwa sehemu mbalimbali. Sasa changamoto moja tu imeletwa, kiwango tu ni cha fedha, lakini bango kitita sasa linaloeleza kwa kina ni kesi gani zilifunguliwa mwaka gani, kwa mkataba gani, juu ya nani, tulishtakiwa na kampuni gani mpaka tukaokoa hizi fedha, ili tuweze kujua kwanza tuliingiaje kwenye mikataba hiyo na mpaka leo tumeendesha kesi ya madai na kesi tumeendesha mashauri ya madai na mashauri ya usuluhishi. Lakini la pili, serikali haijatuambia katika kipindi hiki cha ripoti hii wakati inawasilishwa ni mashauri mangapi ya madai na usuluhishi ambayo serikali imeshindwa, na yalikuwa kwenye maeneo gani, tulikuwa tunashtakiwa kwenye nini, ni fedha kiasi gani tulicholipa mpaka sasa hivi. Hii itatuwezesha wabunge kufahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani bunge hili likawa linaletewa tu tumeshindwa kesi mahakamani. Mmeshindwa kesi hiyo juu ya nini? Mmeshindwa shindwaje? Na lazima uwepo utaratibu mzuri wa kuwa wanawasilisha haya mashauri. Kama sasa hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua kwamba ndege yetu moja ya Airbus imekamatwa juu ya mkataba mbovu, imeshikiliwa kwa sababu tunadaiwa. Sasa hilo nalo tunapaswa tuelezwe hatima ya hiyo ndege yetu mpaka sasa hivi ikoje.
Utaratibu, Mheshimiwa.
Lakini pia.
Kuhusu taratibu, nimekuona mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa kwa mujibu wa kanuni ya 71. Shauri analoliongelea Mheshimiwa mbunge Luhaga Mpina kuhusu kukamatwa kwa ndege bado liko mahakamani, kwenye mahakama ya usuluhishi wa migogoro ya kiuwekezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni ya 71 ni shauri ambalo